Nasaha 24 TV.
Ramadhani ilikuwa ni service kwenye mioyo yetu ili kukuza imani zetu ziendelee kuwa juu. Baada ya service, bila shaka safari inatakiwa ianze. Nikisema service, tunajua maana ya service. Wale wanaomiliki vyombo vya moto kuanzia bajaji, aambia dereva zunguka siku moja ya service kwa wiki. Watu wa magari, magari yana service yake. Unataka kwenda safari ya mbali, lazima ukaifanyie service gari yako, uangalie oil kama iko sawa sawa au imechafuka, mwaga, weka mpya, unabadilisha na filter yake, unaangalia breki kama ziko sawa sawa, unaangalia oil kama, unaangalia mafuta ya breki kama yako sawa, unaongeza, unaangalia tairi zako zinaweza kumudu safari unayoelekea nayo. Safari yako inahusu barabara ya lami au kuna rough road? Je, tairi spare unayo kwenye safari yako? Taibu unayo? Jeki ya kutoa tairi spare na kupandisha gari unayo? Taibu unayo? Spana ya kufungulia rimu unayo? Ndiyo, ninayo. Gari imepata breakdown, ninayo reflector na zile triangle za kuhakikisha kwamba ninazo. Stika za kwenda na usalama barabarani unazo? Ninazo. Haya ni maandalizi tunayofanya kwa mtu anayesafiri kwenda Dar es Salaam, kwa mtu anayesafiri kwenda Mwanza, kwa mtu anayetaka kusafiri kwenda Tabora ama anakwenda Mtwara. Unafanya maandalizi ya chombo chako unachotaka kusafiria. Hadha huwa alhaqiqa. Hakuna anayekurupuka tu, lazima ufanye hayo. Sasa baada ya service, ahibati fillah, kinachotakiwa ni kuanza safari, safari ya kilomita 900, safari ya kilomita 1200 kwenda Arusha. Unaanza safari baada ya kuhakikisha service yako. Tumeshafanya service ndani ya mwezi wa Ramadhani, macho yetu yako clear, ubongo wetu uko clear, mikono yetu iko clear, miguu yetu iko clear, hata matumbo yetu yako clear baada ya kufanya service nzima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imeondoka, inatakiwa tuanze safari kwa kile tulichokifanyia service ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, huu mfano wa bilmithali yatadhihu almaqal, kwa mfano huo nadhani ndio utanielewa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa service, na mwezi wa service umeshaondoka. Mwezi ambao tuliangalia ibada zetu, ibada zilikuwa zikiswaliwa swala tano na sunna zake. Mwezi ambao ndani yake palikuwa pana qiyamul layl, kuimarisha viwiliwili vyetu na miguu yetu kwa kuswali tarawih na kukuza imani zetu. Mwezi ambao watu walijitoa kufuturisha na kutoa sadaqat. Hii ina maana tulifanya service mpaka kwenye mali zetu zilizobaki kwenye akaunti zetu, tulizifanyia service kwa kuwasaidia maskini, mafukara na wengineo. Tulifanya service kweli kweli. Sasa safari inatakiwa ianze. Safari badala ya kuanza, watu wamesimama na gari ameshalifanyia service. Ahibati fillah, ule ucha Mungu ulikuwa nao mwezi wa Ramadhani uko wapi? Mbona hatukuoni uka move na service umeshafanya? Ule moyo wa kutoa sadaka na kufuturisha na kusaidia wasiojiweza uko wapi ule moyo? Mbona humove na umesimama hali ya kuwa service umeshafanya? Ziko wapi qiyamul layl, tarawih ulizokuwa ukiswali? Mbona sasa umuvu kwa kuswali salatul witri? Ziko wapi swala za tahajjudi, swala za usiku? Na miongoni mwa swala bora zilikuwa ni swala za usiku kwa watu wema.
Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, sifa za waja wema usiku hawalali fofofo, wanalala sehemu ya usiku, alafu saa 8 saa 9 wanaamka kumuelekea Mola wao, kwa sababu anajua ana matatizo mengi na ana shida ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwezi ule tuliofanya service ushaondoka, na huu ni mwezi mwingine wa Shawwal ambao inatakiwa zile service tulizozifanya ziendelee katika miezi hii tulionayo. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi tulioona mwezi wa Ramadhani wakisoma Qur'ani tena kwa kushindana? Ukimuuliza mtu anasema nishamaliza mimi juzu 4 leo, na mpaka inafika Ramadhani mwisho anasema nishamaliza, nimehitimisha mwezi mmoja, nimehitimisha Qur'ani mara 2. Na kuna wengine wanakuambia mara moja msafu mzima nimemaliza. Wengine unawaona baada ya salatu alfajr, mashallah, anasoma Qur'ani, ulikuwa ni mwezi wa Qur'ani. Wengine kila baada ya salatu dhuhuri, asri, akimaliza anachukua mashafu anasoma. Ziko wapi zile juhudi za kusoma kitabu Allah? Ziko wapi zile pupa za kusoma kitabu Allah? Au ndo tayari maskini ya Mungu mashafu tumezifungia kwenye draw humo, hazifunguliwi tena mpaka Ramadhani ijayo. Hii service tulioifanya mwezi wa Ramadhani maana yake ilikuwa nini? Kama ulisoma sana Qur'ani, maana yake sasa endelea na kusoma Qur'ani, iwe ni daabu yako, ni tabia yako ya kusoma Qur'ani. Ambiwa mwezi wa siku ya Ijumaa kama ya leo ni sunna kusoma Suratul Kahfi, ina aya 110. Nani kaisoma Suratul Kahfi leo? Ikiwa unaiweza, je, umekumbuka kuisoma? Na ikiwa huiwezi, je, umefanya juhudi ukaiweza? Kwa nini tunaishi maisha ya kienyeji namna hii? Suratul Kahfi tunaijua, hatuisomi. Suratul Kahfi hatuijui na hatujifunzi. Ni maisha ya kienyeji mno. Tunataraji rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yetu. Tujifunze ikiwa hatujui, na kama tunajua tuwe na thabat, tudumu katika hilo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaza sauti yake, alisema Ramadhani sio mwisho wa funga. Man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafunga siku 6 za mwezi Shawwal, kana kasiyami dahri, huyo anahesabika amefunga mwaka. Haya ni maneno ya Sadiqul Masduq Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tufanye calculation, nani baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka amefunga 6 tu Shawwal? 6 tu Shawwal ni kipindi cha mwezi mzima huu wa Shawwal. Lakini ni nani anayesema kwamba mimi naanza leo, au mimi nimeshaanza nimemaliza siku 2, au mimi nimeshamaliza kabisa? Wale waliofululiza wameshamaliza, fabihi wa ni'ma. Wale ambao bado siku bado zipo, ni siku 6 tu katika mwezi. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ikiisha haina maana kwamba funga zimeisha. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea katika mwezi kuna siku 3, ayyamul bidh, siku 3 nyeupe, mwezi 13, 14 na 15 za kila mwezi kwenye maisha yako. Nani anazifunga? Ikiwa Ramadhani iliondoka na funga yake, hizi zingine nani azifunge? Ndugu zangu katika imani, zimewekwa funga za usbuia, funga za wiki, yaumul ithnain wa yaumul khamis. Man yasumu minna? Nani anafunga siku ya Jumatatu? Nani anafunga siku ya Alhamisi? Mtume alipaza sauti anasema siku hizi mbili ni muhimu kuzifunga kwa wiki. Umeweza kufunga siku 29, 30, unaachaje kufunga siku 2 kwa wiki? Unashindwaje kufunga siku 3 kwa mwezi? Haya ni masiku yamewekwa ili jambo lako liwe endelevu, isiishie funga yako kwenye Ramadhani. Imewekwa yaumu Ashura, zimewekwa funga za Arafat. Zote hizo ni kwa ajili ya kuendelea kubusti imani zetu. Usiku tenga muda wako, kuna muda wa dua. Tuna matatizo mengi, matatizo ya kifamilia, matatizo ya kijamii, matatizo ya kazi, matatizo ya afya, matatizo ya watoto, matatizo yako mengi. Usimwone mtu kwa sura yake hivyo. Kila mtu ana shida zake, ana matatizo yake. Usiku wa Mannan, Allah kwa kuwa anajua watu wana shida zao, anashuka ila samaa dunia, mpaka kwenye uwingu wa dunia, alafu anasema hal min sa'ilin fa'utiya. Wewe ambaye unanyanyasika kazini, inuka sasa niombe mimi nikujibu dua yako unaitaka. Hal min sa'ilin fa'utiya. Wewe maskini ambaye una shida na una mgonjwa hospitali, Niombe mimi sasa, muda nao wa kupokea mafaili ya watu wenye matatizo. Faili lako lipande hapa juu, mimi nimesogea, hakuna mwenye kulipandisha faili, watu wanakoroma. Ewe ambaye una biashara zako haziendi vizuri, mwelekee Mola wako, faili lako lipandishe ile samaa dunia, wingu wa juu kidogo tu hapo. Allah anasubiri faili kuanzia saa 9, saa 10 mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri, faili halijapanda hata moja. Kweli hatuna matatizo? Ikiwa mwezi wa dua uliondoka, miezi mingine tulionao, kila siku Allah anafanya shughuli yake, anashuka kuja kusikiliza matatizo ya waja wake na mafaili anayakusanya anayatatua. Kama sio siku hiyo hiyo, anakupa muda kukutatulia matatizo yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala yaumiyan. Ule muda wa thuluthul layl, kuna siri kubwa sana pale, pana hikma kubwa sana pale. Inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana una shughuli nyingi, concentration ni zero. Usiku hata wale wanaosoma sana masomo yao concentration iko kuanzia saa 9 usiku, saa 10. Na ukisoma muda huo akipotei kichwani, ukiomba muda huo Allah anajibu kwa sababu yuko karibu na wewe. Hal min sa'ilin fa'utiya, ewe ndugu yangu mwenye shida ya kifamilia, mwenye shida ya kiafya, mwenye shida ya kijamii, mwenye shida ya kibiashara, Allah yanzil ila samaa dunia. Hebu elekea kwa Mola wako alafu mwambie ya Allah, mimi kadha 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 kadha, uone kama hautojibiwa. Hal min mustaghfirin fastaghfir lahu, hakuna ambaye anataka msaada, msamaha ni msamehe. Makosa mangapi tunayafanya na watu wamekata tamaa, wamefanya makosa mpaka wamekata tamaa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Madhambi gani uliofanya wewe mpaka ukakata tamaa, hali ya kuwa Allah anasema usikate tamaa, mimi natoa msamaha, niombe nikusamehe. Hal min taibin fastaghfir lahu, nani anayeniomba msamaha nimsamehe? Watu wanakoroma, watu wamelala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika dini. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah ametoa mfano yule mwanamke wa Kiarabu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, anafuma vitambaa vyake vizuri kwa rangi tofauti tofauti, anafuma kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu ikifika jioni anafumua zile uzi zote alizoshona tena. Allah akatoa mfano wa mwanamke yule katika ibada zetu, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mmefanya juhudi kubwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msifumue mlichokifanya kipindi cha Ramadhani. Mmeswali sana, msifumue swala zenu. Mmetoa sadaka sana, msizifumue sadaka zenu. Mmesimama usiku sana, msifumue sadaka zenu na visimamo vyenu. Wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Tumefanya juhudi kubwa, sasa tusifumue na kuharibu zile juhudi tulizozifanya. Misikiti bado inaendelea, inatakiwa ijae. Watu inatakiwa waendelee kusoma Qur'ani, watu inatakiwa waendelee kufunga zile siku zilizotajwa, watu inatakiwa waendelee kutoa sadaka. Maskini hawajaisha na matatizo hayajaisha. Allah subhanahu wa ta'ala atuthabitishe kwenye dini. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anamthibitisha muumini wa kweli abaki katika taa hapa duniani na kesho akhera anamthibitisha aende peponi subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tuthibitishe kwenye dini. Ibada sio za muda. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin wal-yaqinu huwa al-maut. Mwisho wa ibada yako ni kufa, na hata ukifa unafanyiwa ibada na wenzako. Tunaona watu wanaswali salatu janaiz. Wa'budu rabbaka, muabudu Mola wako non stop hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka kifo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada.
Ibada zipo pale pale, inabidi tujirudishe, tujikurubishe kwa Allah, tuendelee na ibada kama tulivyokuwa nafanya jitihada zote za kusoma Qur'ani, kuswali, visimamo vya usiku kama tulivyokuwa nafanya mwezi wa Ramadhani. Kwa Sheikh ametunasihi turudi kwenye ibada inshallah. Tunamshukuru sana Sheikh wetu, ametukumbusha kwa kweli.
Imezungumzia namna ya Ya matendo ambayo tulikuwa tunayafanya kipindi cha Ramadhani na kuweza kuyatekeleza kwa wakati huu baada ya Ramadhani. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuyafuata na kuyaishi kama yalivyoamrishwa na kufanya ibada kama vile tulivyokuwa tunafanya mwezi wa Ramadhani.
Basi yale yote mema ambayo tulikuwa tunayafanya tuendelee nayo. Hilo ni jambo zuri, maana Ramadhani ilikuwa chuo na chuo hicho sasa tumeshahitimu, sasa tunatakiwa tuendeleze, tusisimame. Sheikh amesisitiza kwamba ibada ya kufunga haijaisha.
Jambo kubwa ni mambo tuliokuwa tumefundishwa katika mwezi wa Ramadhani ambayo tulikuwa tukiyafanya tukaishi nayo. Hicho ndio kikubwa. Mwezi wa Ramadhani umepita, watu walikuwa wanatoa sadaka, watu walikuwa watu wema, watu walikuwa wanasaidiana, watu walikuwa wanafuturishana. Kwa hiyo haya hatukwambia tuishie tu katika mwezi wa Ramadhani. Hicho tumepita kwenye semina, hiyo ni semina inatakiwa tuishi nayo sasa. Hicho ndio kikubwa.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda.